Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Michuano ya Kombe la Mapinduzi imeendelea leo visiwani Zanzibar, huku joto la mchezo kati ya mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans dhidi ya Azam FC likizidi kupanda. Yahaya Mohamed anakuja na taarifa hizo.
Timu ya Jamhuri na Zimamoto zimeaga rasmi michuano ya Mapinduzi baada ya leo timu ya Jamhuri kukubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Zimamoto. Jamhuri hapo awali ilikuwa inapewa matumaini makubwa ya kufufuka na kuendelea kusonga mbele katika michuano hii baada ya kuwa na alama moja. Wangeshinda hii leo wangefikisha alama 4 na kusubiri matokeo kati ya Azam na Yanga katika mchezo utakaopigwa hapo baadaye. Lakini kwa matokeo haya sasa rasmi timu hizi zimeaga mashindano kwa sababu Jamhuri wao wanakubaki na pointi yao moja, lakini wakishindwa kufunga goli hata moja. Lakini timu ya Zimamoto wao wamefikisha alama 3, alama ambazo haziwezi kuwafikia Azam ambao tayari wao wana alama 4. Kocha wa timu ya Jamhuri, ambayo timu ilionekana kucheza vizuri pamoja na kufungwa magoli 6-0 katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Yanga, anasema ratiba ya michuano hii kuwa karibu karibu ndio sababu ya kuwafanya vijana wake kuchoka na leo kushindwa kupata matokeo.
Hizi mechi ziko karibu karibu. Ukiangalia timu zetu sisi hazina utamaduni wa kucheza mechi za hapo kwa hapo. Kwa ukiangalia mechi ya kwanza inakuwa performance inakuwa mbovu, ya pili inakuwa ya tatu. Sasa ukicheza kama ukiangalia mechi tulipata kwa mechi ya Yanga na Azam, wote wako high level.
Muda mfupi kutoka hivi sasa Azam wao watakuwa na kibarua kigumu mbele ya timu ya Yanga, mchezo ambao zaidi ni wa kuweka heshima kwa sababu timu zote zimekwisha fuzu kuelekea hatua inayofuata. Yanga leo kwa mara ya kwanza tutamshuhudia mshambuliaji wake Amissi Tambwe ambaye amekosekana katika michezo iliyopita. Huku kwa upande wa Azam FC kiungo wake Himid Mao bado leo atakosekana katika kikosi cha kwanza akianzia benchi. Kutoka hapa katika uwanja wa Amani, Yahya Mohamed, unaweza ukaniita Makame wa Clouds TV.
Sawa bwana Makame, asante sana kwa taarifa hiyo. Chama cha soka jijini Mwanza MZFA kimefanya uchaguzi wake hii leo na kushuhudia Vedasto Lufano akiibuka kidedea kwenye nafasi ya mwenyekiti. Mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo wakili Andrew Luhigo anasema uchaguzi ulikuwa huru na wa haki.
Uchaguzi umekwenda vizuri kama mlivyoona, na tumepata viongozi wapya ambao wamechaguliwa katika namna ya kidemokrasia, na tunatumaini wajumbe wa uchaguzi wame.
Kwa upande wake mwenyekiti mteule wa chama hicho Vedasto Lufano, yeye akaelezea mipango yake baada ya kupata nafasi hiyo.
Unajua, unapotengeneza hamasa mpya unawashawishi watu waje mpirani. Watu wakija mpirani, mapato ya mpira yanaongezeka, na hii ni kuhakikisha kwamba tunajenga mshikamano kwenye uongozi wa vilabu vyote vya mkoa wa Mwanza, viwe vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na LCL. Na baada ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza mshikamano kwenye hivyo vilabu, na hakika vitaendelea kufanya vizuri na kuwashawishi wana Mwanza, na ikibidi kuwatafutia wadhamini wenye uwezo wa kuvisaidia.
Kwa upande nafasi ya makamu mwenyekiti imekwenda kwa Dominic Chisena, katibu imechukuliwa na Leonard Malongo ambaye hata hivyo amekosa msaidizi baada ya mgombea Halidi Bitebo kukosa wastani wa kura licha ya kuwa peke yake. Mweka hazina ni Erasto Mayala, mjumbe wa mkutano mkuu ni Ephraim Majinge, mwakilishi wa vilabu ni Calvin Patrick na wajumbe wa kamati ya utendaji ni Oscar Kapinga, Juma Mokili pamoja na Edwin Aaron Hans. Viwanjani kimataifa ni kwamba mshambuliaji Wayne Rooney amefikia rekodi ya Sir Bobby Charlton ya kuwa mfungaji wa muda wote aliyefunga mabao mengi katika klabu ya Manchester United. Rooney mwenye miaka 31 amefunga bao katika mchezo wa kombe la FA dhidi ya Reading na kumfanya kufikisha mabao 249 katika michezo 543 aliyocheza hadi sasa, tukio ambalo limeshuhudiwa na Bobby Charlton mwenyewe ambaye alikuwepo uwanjani hapo. Na Charlton aliweka rekodi hiyo tangu mwaka 1973 iliyodumu hadi leo na kufikiwa na Rooney ambaye anaonekana kuwa na nafasi ya kuivunja rekodi hiyo. Mwaka 2015 Rooney alivunja rekodi ya Charlton ya kufunga mabao 49 katika timu ya taifa ya England na kuongeza idadi hiyo hadi mabao 53. Na dalili za Rooney kuvunja rekodi hiyo zilionekana mapema pale alipoifungia timu yake mabao matatu, yani hat-trick, katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Fenerbahce baada ya kutua Old Trafford kwa ada ya pauni milioni 27 akitokea katika klabu ya Everton mwaka 2004. Ushindi wa mabao 4-0 waliopata United hii leo dhidi ya Reading umewezesha kutinga kwenye mzunguko wa 4 wa michuano ya FA. Na Rockets waendelea kutesa kwenye ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. Tuungane na James Tupatupa kwa ajili ya kupata taarifa zaidi.
Timu ya Houston Rockets imeendelea kuonyesha ubora wake msimu huu kwenye ligi kuu ya kikapu nchini Marekani baada ya kuifunga Orlando Magic pointi 100 kwa pointi 93. Huu ni ushindi wa 7 mfululizo kwa Houston Rockets, lakini ni ushindi wa 29 katika michezo 38 waliocheza tangu kuanza kwa msimu huu, wakifungwa michezo 9 pekee. Rockets inayotokea ukanda wa magharibi mwa Marekani inategemewa kufika hatua kubwa msimu huu kwenye NBA kufuatia morali kubwa mno kutoka katika timu hiyo. Tofauti na kupata matokeo mazuri, pia timu hiyo inayoongozwa na kocha Mike D'Antoni imeweka rekodi ya kufunga pointi 3 nyingi zaidi kwenye historia ya NBA ambazo ni 24.
Asante Tupatupa kwa taarifa hii ambayo ndio mwisho wa Clouds Viwanjani na mwisho wa Clouds Habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.habariclouds.com. Akaunti zetu za Facebook ni Clouds News au tuma ujumbe kwa SMS na WhatsApp kupitia namba 0798885045. Asante kwa kuwa nasi usiku huu wa leo, nikutakia usiku mwema.